Mashuka, mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi safi, mambo vipi?
Fresh kwema?
Kama kawaida.
Niambie namna ambavyo mnatazama mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji ikiwa mnazisaka alama tatu kwa mara nyingine tena.
Sisi leo tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kuchukua point tatu muhimu na kurudi nyumbani na kukaa kileleni, kwa sababu naona kwamba tumesale mechi juzi na Kagera, watu wanataka kutuzoea. Sasa hatutaki mazoea, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi unavyoenda, tuna pointi 31, Azam na pointi 31. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa kukifanya leo ni kushinda na kuchukua pointi tatu na kukaa kileleni, na kwa ajili ya kuazimisha midomo watu wengine wanaongea, kwa sababu watu wanaongea sana. Kusale sio kufungwa, na hata ukifungwa hii ni mechi, uwezi ukashinda mechi zote ukawa unakuwa mtu wa furaha. Lazima ipo siku utasononeka, na ndio maana hata ukiangalia katika familia utafurahi, utacheka, utakuja kulia siku ya siku msiba unapotokea. Kwa hiyo sisi tunaposale, wewe usilie kwamba na wewe itakuja kufika siku ya siku ukimcheka mwenzio, na wewe ujue kwamba kitakuja kutokea.
Kwa hiyo nyie leo hamtaki kuzoewa.
Sisi hatutaki mazoea, kwa sababu watu wametucheka sana. Waliotucheka sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba mpira uko vipi, alafu na sasa wao wakija kufika kwenye kibarua kama tulichokuwa nacho juzi, sasa ndo watakapokuja kusema kwamba sasa kumbe machungu ndo yako hivi. Sasa ndo hivyo sasa kwamba walitucheka, tunataka tuwaonyeshe. Ila ukicheka sana una madakika ya mwisho nakuja kulia sana.
Kwa hiyo nyie mna mategemeo ya kuja kucheka vizuri baadaye.
Yani hapa ndo ilivyo, yani kwamba sisi tulilia, yani ujue Yanga, mazoea ya Yanga ni ya kushinda. Ukisale ya lazima kwamba watu, yani ni sawa kama mmefungwa. Na ndio maana sasa tutaki kwamba sasa hivi tunaacha pointi 2. Tulikuwa tumewacha pointi 5, sasa hivi tunaacha pointi 2. Sasa hizi pointi 2 tunataka leo tuache pointi 5. Kwa sababu ukiangalia kwamba kuna mtu alikuwa anaongea anasema kwamba Saido ana magoli mangapi? Ana magoli 5. Za penalti 4, la kawaida 1. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba Saido ndo mchezaji mbovu kuliko wachezaji wengine waliotokea hapa Tanzania. Kwa sababu yani yeye bila penalti ya hamna kitu. Alafu na ukiangalia na ile timu kwamba yani bila penalti bado hawajashinda.
Sawa, ukitazama Dodoma Jiji ni kama vile wamejiandaa na wao wanahitaji alama tatu. Wachezaji wenu wako fit, lakini mnamkosa Diarra na Aziz tena. Unaamini leo mnakwenda kushinda kwa njia goli ngapi?
Mimi na imani kwamba kukosa Diarra au kumkosa nani sio kusema kwamba yani na maana waliokuwepo wanajua kazi yao ni nini kutufurahisha sisi wananchi. Kwa hiyo na maana kama wanajua kazi yao ina maana kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya kuchukua pointi 3. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa wana kumbukumbu ya kwamba mechi ya mwisho wamekula goli 4. Alafu hao hawakutegemea kama watakula goli 4. Kwa hiyo ina maana na leo nao inaweza ikawa ni hivyo kwamba goli 4 zinawahusu. Kwa hiyo ina maana sisi huu uwanja tumekukosa ni goli 3. Kwa hiyo ina maana ni 4 5, 4 5. Wakikaa vibaya ni 5. Kumkosa Ziki na Diarra sio kusema kwamba wachezaji, hapana. Wachezaji waliokuwepo ni bora kama wakina Ziki na waliokuwepo wengine ni bora kama Diarra. Kwa hiyo ina maana kwamba watafanya kazi na mambo yataenda kama jinsi inavyotakiwa.
Wanaowacheka unawaambiaje kwamba leo mnarejea kileleni, kwa sababu mkishinda leo mnakaa kwenye namba 1 pale msimamo wa ligi kuu?
Yani kwanza Kagera ametuchelewesha. Sasa hivi tungekuwa tuko juu, ila Kagera katuchelewesha. Lakini kuchelewa chelewa, unaambiwa kwamba ukichelewa kwamba mazuri yanakuja. Kwa hiyo mazuri ndo yanaanza. Ila mimi nasema kwamba aliyetucheka ajue kwamba na ile zipo sikatalia.
Kwa leo mnarejea kileleni.
Sisi tunakaa kileleni leo. Tunakaa kileleni pointi 34, magoli zaidi kwa sasa hivi tuna 25, hatujajua magoli mangapi yataingia. Yakiingia 4 basi tutakuwa na magoli 29.
Shukrani sana.
Asante, asante.